Mtazamaji, kipindi hewani ni LETSTALK kutoka NJARO TV, na leo nipo katika chuo cha elimu ya biashara kilichopo jijini Dodoma, na leo tutakuwa tuna mada ambayo inasema athari za utumiaji wa madawa ya kulevya kwa wanafunzi waliopo vyuoni. Hapa nitakuwa na katibu wa serikali ya wanafunzi, ataweza kunikaribisha, pia ataweza kujitambulisha kwa majina yake mawili kwa faida ya watazamaji ili waweze kumfahamu yeye ni nani katika chuo hichi na yupo level gani. Pia tutaweza kuchemsha bongo zao tujue, je, wanauelewa upi kupitia suala zima la utumiaji wa madawa ya kulevya. Twende tukamsikie katibu mkuu.
Nashukuru sana uongozi wa NJARO TV kwa kututembelea katika chuo chetu cha elimu ya biashara CBE campus ya Dodoma. Kwa majina naitwa Wilson Tito Joseph, katibu mkuu kiongozi katika serikali ya wanafunzi CBE CBESO. Chuo chetu kilianza mwaka 1983 kikiwa na jumla ya wanafunzi 87 na program moja, lakini hadi kufikia mwaka 2018 chuo chetu kilikuwa na program zaidi ya 10, na hadi sasa chuo chetu kina program nyingi sana kuanzia cheti hadi masters. Kozi hizo ni kama usimamizi wa biashara, masoko, ugavi, tehama na kozi zingine kadha wa kadha. Na hadi sasa chuo chetu kina jumla ya wanafunzi 3600 na kuendelea. Lakini pia kwa sasa hivi dirisha liko wazi kwa wale wanafunzi ambao wanatamani kuja kusoma kwa September intake. Unaweza ukatembelea tovuti yetu unaweza ukasearch cbe.ac.tz ukajisajili mahali pale, ukaangalia na kozi yoyote ambayo unaipenda wewe. Na nashukuru sana. Na udahili utaanza tarehe 6 ya mwezi wa 10. Tunawakaribisha sana watazamaji na tunakukaribisha wewe mwanafunzi na mzazi pia uweze kumleta mwanafunzi wako katika chuo chetu, kinatoa elimu ambayo ni bora zaidi. Nashukuru sana mtangazaji wa kipindi hiki Halima Ndee.
Asante sana. Huyo alikuwa ni katibu wa serikali ya wanafunzi katika chuo hichi cha elimu ya biashara kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Jina langu ni Halima Ndee. Usitoke katika runinga yako, endelea kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yes, tumerejea tena kama nilivyokutambulisha hapo mwanzo. Leo nipo katika chuo cha biashara kilichopo jijini Dodoma, na hapa tupo katika segment ya mada, na leo nitaweza kuzungumza na wanafunzi wa chuoni hapa ni zipi athari za utumiaji wa madawa ya kulevya kwa wanafunzi waliopo vyuoni. Watajitambulisha kwa majina yao, kozi wanazosoma na mwaka wangapi.
Kwa majina naitwa Boaz Alfred Koya, ni mwanafunzi wa diploma mwaka wa pili, nasomea manunuzi na ugavi, procurement and supply katika chuo cha elimu ya biashara Dodoma.
Kwa majina naitwa Diana Masanja, nasoma diploma mwaka wa 3 katika kozi ya accountancy ama uhasibu.
Kwa majina naitwa Daniel Fungo, ni mwanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara mwaka wa kwanza, nasomea utawala wa biashara tawi la Dodoma.
Kwa majina naitwa Penina Lubea Jeff, nasomea accountants mwaka wa 3 diploma.
Kwa jina naitwa Eliudi Moshi Kang'oma, ni mwanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara CBE mwaka wa pili, usimamizi wa masoko.
Kama mlivyoweza kuwasikia, wameweza kujitambulisha kwa majina yao mawili na kozi wanazosoma. Sasa jamani, hapa tupo katika muda wa maswali. Kwa upande wenu nyie, mkiambiwa dawa za kulevya mnaelewa nini? Tukianza na Boaz.
Kwa mimi ukiniambia neno dawa za kulevya naelewa kwamba ni mjumuiko wa mihadarati. Mihadarati ni nini? Mihadarati ni kwamba tunajumuisha sigara pamoja bangi na dawa nyingine ambazo zitajua hizi zitamtoa mtu katika hali yake tuliyomzoea mwanzo kumleta katika hali nyingine ya utofauti kimaadili, kimatendo, kimwenendo na namna nyingine tofauti tofauti.
Siko mbali sana na kaka hapa alivyosema kuhusu dawa za kulevya, na Ni kama vile vile ambavyo ameweza kusema kuchangia hizo bangi na vitu vingine vingine ambavyo tunaona kabisa kwamba hizo dawa za kulevya mtu anapotumia kuna namna ambavyo anaathirika, na sasa anaweza kuathirika mapafu pia, hata saikolojia yake pia ikaweza ku change na akaja kuwa mtu ambaye hata matendo yake atakayokuwa anayafanya unaona kabisa ni matendo ambayo yanakuwa hayaeleweki.
Asante, siko mbali sana na marafiki zangu jinsi walivyoelezea kuhusu madawa ya kulevya. Lakini binafsi ninavyoelewa kuhusu madawa ya kulevya ni kwamba kemikali ambazo mtu akitumia zinaleta athari katika mwili wake. Kemikali hizo zinaweza zikatokana na dawa ambazo ametumia bila maelekezo, zinazopatikana kwenye sigara, bangi, hivyo ikapelekea kubadilika kitabia na maadili.
Madawa ya kulevya ni madawa ambayo watu wengi huwa wanatumia na huenda kuwa athari katika miili yao. Aidha ni pale wametumia overdose kwa vile ambavyo katika sigara au dawa mbalimbali ambazo wanapewa katika aidha ni matibabu au na vitu mbalimbali ambavyo wanavitumia katika kujenga miili yao, na wakienda kinyume na hivyo ndo huwa wanakuwa madawa ya kulevya yanaweza kuletea athari katika miili yao. Asante.
Okay. Nashukuru ndugu mwandishi wa habari. Mimi nitaenda kujibu swali kama ifuatavyo: nini maana ya dawa za kulevya? Tunapozungumzia dawa za kulevya, I mean ni jumla ya kemikali zote au ni mkusanyiko wa zile kemikali ambazo kwa namna moja au nyingine zinaingia ndani ya mwili wa binadamu, na endapo zitakuwa zaidi au zikawa, I mean, tukasema zikawa overdosed, zinaweza zikapelekea mabadiliko ya kimwili na kiakili. Hapa ndipo tunapozifahamu na kuzijua dawa za kulevya, ambayo kwa mfano katika maisha yetu ya kila siku tunaweza kuzungumzia labda heroin, cocaine, I mean bange na kadhalika.
Dawa za kulevya.
Okay, asante.
Waathirika wakubwa sasa hivi wamekuwa ni wanafunzi haswa waliopo mavyuoni. Watumiaji wakubwa wa madawa ya kulevya ni hawa wanafunzi haswa waliopo vyuoni. Nyie kwa upande wenu hili swala mnalizungumziaje? Boaz.
Ya wanafunzi wengi wa vyuo wanakuwa waathirika wa haya madawa ni kwa sababu ya kujichanganya kwao. Unakuta mtu katoka labda tuseme sekondari au kidato cha sita, haya mambo hayakuwepo. Kwa kuwa akishafika chuo akijumuisha na watu wengine, kujichanganya changanya, watu wa mambo wanayo na yeye mwenyewe unakuta anaingia katika masuala kama hayo. Na pia sometimes inakuwa ni ukosaji wa kifedha. Unakuta mtoto mwingine hawezi kujikimu mwenyewe, kwa hiyo anajichanganya katika masuala ya kuuza au kusambaza, usambazaji wa bangi, heroin, cocaine kama inavyosemekana, ili aweze kupata fedha. Kwa hiyo vinachangia kwa namna moja au nyingine wanafunzi kujikita katika masuala hayo. Nashukuru sana.
Kwa upande wangu naweza kusema kwamba madawa ya kulevya yanatumika sana kwa wanafunzi wa vyuo kwa sababu tunaona kabisa kwamba ni vijana, lakini pia vyuoni ni mchanganyiko wa watu kutoka sehemu mbalimbali. So kila mtu anakuja na tabia yake. Kuna wengine wanatoka huko makwao na hizo tabia tayari wamezoea kwa kuwaona labda wakubwa zao walivyokuwa wanafanya. Sasa na watu wakija kuchanganyikana pamoja na watu wengine, mtu naye anaweza akashawishika kwa namna moja ama nyingine, akajikuta anaanza kutumia madawa ya kulevya kwa kutaka labda kujaribu, labda vile pia anaweza kushawishika kwamba labda nikitumia naweza nikawa sawa, najisikia vizuri na yani nakuwa fresh. So na yeye anaamua kujaribu labda kuona kama kuna raha hizo, na tunajua kabisa kwamba ukishajaribu inakuwa sio rahisi kuacha.
Asante, binafsi naweza nikatoa sababu mbalimbali ambazo zinasababisha wanafunzi wengi wa vyuo wakahusika sana kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya. Sababu ya kwanza ni kutokuwa na hofu ya Mungu. Vijana wengi siku hizi tumekosa hofu ya Mungu, kwa hiyo kujihusisha kwenye madawa ya kulevya ndo tunaona ni maisha yetu ya kawaida na ndo maisha ambayo tunastahili kuishi. Sababu ya pili naweza nikazungumzia kwenye swala zima la makundi. Wengi tumetoka katika jamii tofauti tofauti, wengine wametoka Arusha, wengine Mwanza, wengine Mbeya, wengine Dodoma. Pindi tunapokutana kila mtu anakuja na tabia yake. Na vijana tuna tabia moja, tukiwa tumekutana basi tabia ambayo anayo mwenzako akiwa na nguvu anaweza akakushawishi na wewe ukaifanya. Sasa kutokana na hii ndio inaweza ikaleta changamoto ya vijana wengi kutumia madawa ya kulevya.
Sababu ya tatu binafsi ambayo naweza nikaifahamu kuhusu utumiaji wa madawa ya kulevya kwa wanafunzi ni kwamba kukosa ubize. Vijana wengi tumekuwa huru sana kwamba ratiba za chuo hazijabana, hivyo mtu anakosa muda wa kwenda kufanya shughuli mbalimbali, hivyo inaweza ikasababisha huo muda ambao amekosa shughuli ya kufanya ikamfanya yeye awe busy labda kuingiza kipato au kujishughulisha na shughuli fulani, basi anahusika kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya. Sababu ya tatu pia naweza kuifahamu ni kwamba mambo ya utandawazi, kana kwamba anaona watu wakubwa wakifanya hivyo, wasanii wakubwa wakitumia madawa ya kulevya, basi na yeye kama amekuwa yule pale ni role model kwa upande wake, basi anatamani awe kama yeye, hivyo anasababisha kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Asante.
Sababu ambazo zinapelekea vijana wengi wa vyuoni kujikita sana katika madawa ya kulevya ni kutokana na makundi rika wanayokutana nao huku vyuoni. Wanakutana na makundi mbalimbali ambayo yanaweza kuwapelekea kujikita sana katika madawa ya kulevya kutokana na marafiki au makundi mbalimbali wanayojihusisha nayo. Na ya pili ni ukosaji wa hela au kifedha. Pale ambapo mtu anatoka katika familia ya hali ya chini, akija huku anaona kwamba biashara ya madawa ya kulevya ndio itakayokuja kumpandisha juu na kuonekana kwamba ana status nzuri katika vyuo, ndio maana anajikita katika madawa ya kulevya. Asante.
Nashukuru ndugu mwandishi kwa swali hilo. Kwa upande wangu mimi naweza nikaanzia mbali kidogo. Tunapozungumzia elimu ya chuo, elimu ya chuo asilimia kubwa ya wanafunzi au watu wanaopatikana katika hiyo elimu ya chuo ni vijana. Sasa tunapozungumzia umri wa vijana, kwa asilimia kubwa ni umri ambao watu wengi sana huwa wanagubikwa na changamoto nyingi sana. Na wakati huo ni wakati ambao kijana kwa namna moja au nyingine anakuwa na nguvu kubwa ya kuweza kufanya mambo kwa akili zake mwenyewe akiamini kwamba yuko sahihi. Sasa inapofikia hiyo stage ndio maana tunakuta wimbi kubwa sana la vijana kujiingiza au kujikuta katika matumizi ya madawa kulevya. Kutokana na umri ambao unakuwepo, ni kundilika ambalo linapenda sana kujaribu vitu, na vile vile tukizingatia kwamba elimu ya chuo ni elimu ambayo ina uhuru ndani yake. Kwa huu uhuru unawapelekea wao kujikuta wako na nafasi kubwa sana ya kuparticipate vitu vya aina tofauti tofauti. Pengine hivyo vitu ambavyo watavifanya vinaweza vikawa ni vizuri au vikawa vibaya. Kwa upande wa vitu vibaya ndo kama hivyo unakuta matumizi ya madawa kulevya, ambapo tunafahamu kwamba vijana licha ya vitu tofauti tofauti, lakini vile vile wanakumbana na changamoto mbalimbali, ikiwemo changamoto za kimaisha, wengine wanagubikwa na stress pengine. Hizo zinaweza kuwapelekea wao kujikuta kwenye matumizi au kwenye urahibu wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo sababu mojawapo ni hiyo, kundilika, stress pengine, familia walizotokea, na ule uhuru wanaopata wanapofika chuo unaweza kuwapelekea wao kwa namna moja au nyingine kujikuta kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Nashukuru.
Kwa upande wenu nyie, mnadhani ni kitu gani haswa kifanyike ili kuweza kuepuka hatua hizi, aidha kidini, kiserikali au kimaadili? Ni hatua gani zifanyike ili vijana wengi waweze kuepuka njia hizi za utumiaji wa madawa ya kulevya?
Kwa kuanza labda nigusie kidogo hapo kwenye upande wa kidini, haswa kwa wanachuo ni kujirudi katika sehemu zetu za ibada. Kama ni Waislamu basi na wenyewe huko mashehe, maustadhi wawahimize wanafunzi kutumia hivyo vitu na kuviacha kabisa. Ila pia hata kwa Wakristo na wenyewe ndio hiyo vile vile kwamba kuwe na kukataza kwa haya mambo na kuwe na kuwahamasisha wawe wanahudhuria katika vipindi vya dini. Ila pia kiserikali ni kuhamasisha kwa kutumia media mbalimbali kama hivi ninavyoona Njaro TV inahamasisha vijana kuweza kujua nini changamoto wanazopitia na nini hasa kinachowasibu. Kwa hiyo inaweza kumjenga, sababu naamini hata kijana kama ataweza kutuangalia sisi tunavyotoa mahojiano namna hii, itamjenga yeye kujua nini aanzie, wapi amalizie. Kwa hiyo nadhani pia kiserikali wakiboresha hizi media ambazo zinafahamika na kwa umma, Kwa kulenga mavyuoni, mitaani, kwa kuongea na watu, kwa kuwapa elimu tofauti tofauti itawasaidia pia. Ila kimaadili nadhani wazazi wachukue hatua kubwa sana kuwapunguzia watoto uhuru kama atakuwepo kipindi cha likizo au kipindi ambacho wanajua wapo off nyumbani, ule uhuru upunguzie. Maana maadili mazuri yanaanzia kwa mzazi, sio kwa mwalimu au kwa mtu mwingine yote wa nje. Mzazi ndo aliyemkuza mtoto na anayemfahamu vizuri kuliko mtu mwingine. Kwa mchango wangu nadhani hapo inanitosheleza.
Nashukuru sana. Mimi nitaanza kuchangia kwanza kwenye swala la maadili. Maadili kwanza ina mtu mwenyewe binafsi ambavyo anahitaji kuyaweka maadili yake. Unajua sisi hapo ukiangalia mazingira ya chuo, kila mtu ametoka labda kwenye familia za kwao. Kuna wengine huko walikotoka hawakuwa na baadhi ya tabia, lakini wamekuja kuzipata hapa chuoni. Kwa hiyo kuna ambao hata walikuwa sio watumiaji wa madawa ya kulevya, lakini wameanza kupata walipofika chuo. Na hiyo ni kwa sababu ya yani hawakutaka kuyatunza maadili. So wewe binafsi kama kijana unatakiwa uyatunze maadili yako, ujue ni nini unatakiwa kufanya, jua ni nini ambacho kimekuleta. Mtoto wa kike ulikuwa unajiheshimu, endelea kujiheshimu. Kijana ulikuwa unajiheshimu, endelea kujiheshimu. Jua kitu gani ambacho umekuja kufanya chuo. Unapoyasimamia maadili yako wewe binafsi na yale ambayo umetoka nayo uliofundishwa na wazazi ama walimu ama watu wakubwa ambao umekutana nao katika jamii yako. Sasa unapoendelea kuyasimamia yale maadili itakusaidia wewe kutojiingiza katika vitu kama hivyo. Pia itakusaidia wewe kuweza kuwaeleza wengine namna ya kuweza kujiepusha na vitu kama hivyo. So itakusaidia pia kuwasaidia hata wale ambao tayari wameshadumbukia katika lile swala waweze kurudi, kwa sababu wataona kabisa maisha ambayo unaishi wewe yako sawa. So wataamua kuziacha zile njia mbaya, watafata njia ambazo ziko sahihi. Kama vipindi vya televisheni hivi, vijana ambao kama vijana wanaojielewa wakasimama wakaeleza kuhusiana na mambo kama hayo jinsi yanavyoweza kuathiri. So inasaidia hata vijana wengine wote kuweza kufanyaje, kujua namna ya kuweza kusimama katika maadili. Pia katika swala la kidini, niseme tu tunachotakiwa kujua ni hofu, tuwe na hofu ya Mungu. Yaani ukishatengeneza maadili yako pia ukawa na hofu ya Mungu, itakusaidia kuachana na vitu vingine kama hivyo. So wale ambao labda mtu unakuta anaona kama siwezi kwenda msikitini, siwezi kwenda kanisani, ni kupoteza muda. Lakini ukijaribu kwenda katika zile nyumba za ibada, unaweza kupata mafundisho ambayo yatakusaidia wewe kujitenga na vitu kama hivyo. Ule muda ambao ungekuwa na stress unawaza mpaka ukaweza kuingia labda kutamani kuvuta sigara ama kujaribu baadhi ya vitu, huo muda unaweza ukaumaliza kanisani ama msikitini ama kusoma vitabu vya kidini. Serikali yetu ya Tanzania inajaribu kuweza kutoa ushirikiano kwa jinsi ya kuweza kutokomeza nini utumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo sisi vijana tujaribu kuipa sapoti serikali kwa kuacha na kuelekezana kutoendelea na madawa ya kulevya.
Asante. Binafsi njia mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika kwa ajili ya kuepusha matumizi ya madawa ya kulevya kwa wanafunzi. Cha kwanza nipende kuishukuru serikali ya awamu ya sita ambayo imejua changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba wanafunzi hasa kwenye ukata wa fedha na pia kwenye mawazo ya kuweza kuwapatia wanafunzi wa level ya astashahada kwa maana fedha kujikimu, kwa maana kuepusha changamoto ya kifedha ambayo itapelekea mwanafunzi akajihusisha kwenye matumizi ya madawa kulevya, aidha kwa kuuza. Ya. Kitu cha pili ambacho naweza nikakizungumzia ni swala zima kwenye maadili. Naweza nikashauri sana kwenye maswala zima ya dini, kana kwamba viongozi wa dini watumie nguvu kubwa sana kupita mavyuoni, kwa maana kutengeneza au kuwapa elimu wanafunzi waweze kuwa na hofu ya Mungu, kana kwamba haya mambo yote yanafanyika ni kwa sababu ya wengi tumekosa hofu ya Mungu. Kwa hiyo kupitia hivyo inaweza ikasaidia sana kwenye swala zima la kuepusha matumizi ya madawa ya kulevya. Kitu cha pili na cha msingi zaidi, naweza nikawasihi wazazi, watoto wanapotoka majumbani kuja mavyuoni waweze kuwasihi sana na kuwasisitiza kwa kuwapa elimu na changamoto mbalimbali ambazo wanaweza wakakutana nazo shuleni, aidha kwa kufanya tafiti kabla ya wao kuja, ili kuweza kuepukana na changamoto ambazo wanaweza wakakutana nazo. Hili linaweza likasaidia kwa asilimia kubwa sana kuepusha wanafunzi kutumia madawa ya kulevya. Cha tatu naweza nikazungumzia kama serikali pia waweze kutengeneza somo maalum kwa ajili ya kutoa changamoto mbalimbali au kuweza kufundisha changamoto mbalimbali, si kwa sababu ya umaskini Hapana, ila waweze kutoa elimu kwa wanafunzi. Liwe somo ambalo litakuwa ni mama sana kwa wanafunzi kwenye kutoa changamoto mbalimbali ambazo wanaweza kukutana nazo. Si kwenye swala zima la madawa kulevya, tunaweza kuzungumzia magonjwa pia. Wanafunzi tumekuwa tunaathirika sana na magonjwa, huenda kwa kujihusisha kwenye biashara ya kujiuza miili yetu. Na hisi itasaidia sana.
Asante. Kwa mchango ambao unahitajika kutolewa haswa katika serikali ni kwanza kusitisha usambazaji wa madawa ya kulevya kutoka katika nchi mbalimbali na kuja katika nchi yetu, na kuprovide semina mbalimbali za vyuoni za kuweza kuwasaidia wanavyuo wengi kujifunza jinsi gani ya kuishi katika njia iwapasayo katika umri waliopo na kufanya jambo ambalo lililokuwa la msingi lililowaleta vyuoni. Na katika upande wa kidini, semina mbalimbali vijana tuweze kuhudhuria na kuwa na hofu ya Mungu. Fellowship pia ziwepo nyingi katika vyuoni. Na katika upande wa malezi, wazazi wawe wametilia mkazo sana katika malezi yao kwa watoto wao pale ambapo wanatoka nyumbani na kuja kujiunga katika vyuo vikuu, wawe pamoja nao, wawaongoze kimiongozo mbalimbali, aidha ni ya kidini au ya kikabila au kwa kitu chochote, ili waweze kukua katika msimamo bora huko wanapofika vyuoni. Asante.
Nashukuru. Kwa upande wangu mimi nilikuwa natamani kuanza kwa ngazi tofauti tofauti. Tunapozungumzia kutamani kulidhibiti au kupunguza usambaaji au ongezeko la matumizi ya madawa kulevya kwa kundi lika hili la vijana, tunatakiwa tuanze katika ngazi ya chini kabisa ambayo ni ngazi ya familia. Kwa upande wa ngazi ya familia, nafikiri ni elimu iongezwe zaidi kutokea kwa wazazi, na vile vile wazazi nao waonekane au wawe ni watu pengine ni mfano wa kuigwa kwa watoto wao. Unaweza kukuta kuna wazazi wengine wako na familia zao, wako na watoto wao, lakini nao tayari wako tayari ni waraibu wa matumizi ya madawa kulevya. Kwa namna moja au nyingine unaweza ukakuta tunapambana kwa ngazi za juu, lakini ngazi ya chini ya familia hao watoto wana adapt au wanajikuta wanashawishika kuyafanya yale mambo kutokea kwa wazazi wao. Kwa upande mwingine ni ngazi ya jamii. Ngazi ya jamii hapa tunazungumzia mashirika tofauti tofauti ambayo yako katika ngazi ya jamii, tukizungumzia mashirika ya dini au mashirika tofauti tofauti ambayo yanatumika kwa namna moja au nyingine kuelimisha jamii kutokana na vitu hivi au kutokana na matumizi haya ya madawa kulevya. Kwa upande wa jamii nao kwa namna moja au nyingine wanaweza kuchangia kwa kuongeza elimu, kuongeza jitihada kubwa kuhamasisha vijana, hasa wale vijana ambao tayari wanaonekana katika jamii zetu wameshakuwa addicted kutumia madawa kulevya. Wanaweza wakawakusanya sehemu moja. Tunafahamu katika ngazi ya jamii kiko kitu kinaitwa ustawi wa jamii, ambako hiki kitu kwa namna moja au nyingine kinaweza kikasaidia kutoa elimu, na vile vile katika ngazi ya jamii, I mean ngazi ya kata, kuanzia kwa mabalozi, washirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanaleta wataalamu wa psychology ili kuweza kusaidia au kupunguza kabisa matumizi ya madawa ya kulevya. Na kwa upande wa mwisho kabisa au ngazi ya juu kabisa ni ngazi ya serikali. Kwa upande wa ngazi ya serikali, nafikiri kwa namna moja au nyingine serikali iongeze jitihada katika udhibiti, na kama tunavyofahamu kiko kitengo maalum ambacho kimetengwa kwa upande wa nchi yetu ya Tanzania ambacho kinazuia kinapambana na kuzuia matumizi au uingizaji wa madawa kulevya ndani ya nchi yetu. Sasa nafikiri nguvu zaidi ingeendelea kuongezwa kwa sababu si kila kitu kinatoka nje. Kuna baadhi ya madawa kulevya, I mean kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatengenezwa ndani ya nchi yetu, yani vinapandwa ndani ya nchi yetu. Kwa mfano, ukienda maeneo tofauti tofauti, tumeshuhudia mara kadhaa watu yakikamatwa mashamba ya bangi na wakiyachoma moto. Sasa naamini kama serikali ikaendelea zaidi kupambana, kutamani kujua source ya hivi vitu ni nini kwa upande wao serikali kama serikali, na wakaongeza nguvu zaidi, nafikiri inaweza ikapelekea kwa namna moja au nyingine kuchangia kupunguza au kuondosha kabisa matumizi ya madawa ya kulevya katika jamii yetu na kwa upande wa kundi lika la vijana. Nashukuru sana.
Na mpaka hapa nadhani tumefikia mwisho wa mada yetu. Na hawa walikuwa ni baadhi ya wanafunzi wa chuo cha biashara kilichopo jijini Dodoma. Sasa tuelekee sehemu ya chemsha bongo kwa wanafunzi wa vyuoni. Wao wanalizungumziaje hili suala la utumiaji wa madawa ya kulevya kwa wanafunzi? Sasa tunaelekea upande wa chemsha bongo kwa wanafunzi wa vyuoni, tukachemshe bongo zao wao, tuone kwa upande wao wanalizungumziaje hili swala la utumiaji wa madawa ya kulevya kwa wanafunzi waliopo vyuoni. Kaka, mambo?
Poa, mzima.
Mzima?
Mi mzima sijui.
Ushawahi kutumia madawa ya kulevya?
Hapana.
Kama hujawahi kutumia madawa ya kulevya, unamshauri nini mtumiaji wa madawa ya kulevya?
Kwa ushauri wangu, namshauri aache maana sio mazuri kwa afya.
Asante. Mambo?
Poa.
Mzima? Kati ya pombe na je, pombe ni madawa ya kulevya?
Ndiyo, kwa sababu ina kilevi.
Ushawahi kuwa na rafiki ambaye anatumia dawa za kulevya?
Hapana.
Hujawahi. Je, mwenyewe ushawahi hata kujaribu kusema hapa nijaribu sasa?
Hapana, sija.
Unamshauri nini mtumiaji wa madawa ya kulevya?
Namshauri aache kwa sababu madawa ya kulevya yanaondoa nguvu kazi ya taifa, kwa sababu vijana wengi wanakosa nguvu za kufanya kazi, pia inafanya umaskini uongezeke katika nchi ya Tanzania.
Unawezaje kumtambua huyu mtu ni mtumiaji wa madawa ya kulevya, na ingalikuwa ni mwanafunzi mwenzako na unakaa naye darasani vizuri tu, unawezaje ukamtambua? Dalili.
Muonekano wake, anakuwa mchovu, amelegea, ongea yake na pia hata tembea yake anaonekana.
Kumbe waga ni wachovu. Ehe, sasa kama ni wachovu huwa wanaweza hata kuelewa darasani kweli?
Wengi wao hawahudhurii vipindi, ndio hivyo mara moja moja, kwa sababu anakuwa akishakuwa mraibu wa madawa ya kulevya anakuwa yani hapendi kuja kuhudhuria vipindi vya darasani.
Okay, asante sana, nashukuru dada. Haya. Naona kuna watu hapa wanajisomea sijui. Kaka, mambo?
Nzuri.
Mzima?
Ya mzima nashukuru.
Unawezaje kumjua mtumiaji wa madawa ya kulevya?
Ya pengine naweza nikasema kwa udhaifu wa afya yake kwa kumuona kwa mwonekano. Yes.
Mfano vyuo vingi sana, vyuo vingi sana huwa kukosi watu watumiaji wa madawa ya kulevya, si ndio? Je, wewe kama mwanafunzi unawashauri nini watumiaji wa madawa ya kulevya, na ingalikuwa hawa ni wanafunzi wanasoma, unawashauri nini? Je, waache au waendelee kutumia tu madawa ya kulevya?
Ya kimsingi tunafahamu kwamba kama mtu anatumia madawa ya kulevya ni wazi kwamba anadhoofika kiafya na tunaamini kwamba anakuwa amepoteza ile nguvu ya taifa kama kijana. Kwa hiyo ni wazi kwamba wanatakiwa kuacha kabisa ili kuweza kuwezesha uwepo wao uwe una tija kama vijana kwa ajili ya nguvu kazi ya taifa.
Basi asante sana, nashukuru baba. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mi mzima.
Unawezaje kumjua mtumiaji wa madawa ya kulevya?
Kwa kweli kwa kumwangalia pia ndio.
Ngoja nikae kabisa. Ehe, unaweza ukamjua kwa kumwangalia.
Ndio.
Mfano sasa, umepata boyfriend. Huyo boyfriend ni ana pesa, ni ana mpunga yani. Lakini ni mtumiaji wa madawa ya kulevya.
Yaani umesema kwa mfano, bado swali lako hujalimaliza.
Una boyfriend? Una boyfriend?
Yes.
Sasa umepata boyfriend, si ndio? Huyo boyfriend wako ana pesa. Umeona? Lakini ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Je, utafanyaje? Utamkubali au utamkataa? Na unawezaje ukakataa pesa?
Naweza nikakataa kwa sababu pesa aliyoipata sio kihalali. Anatumia madawa ya kulevya. Na pia tunajua athari za madawa ya kulevya.
Unaweza ukanitajia hizo athari za madawa ya kulevya japo hata tatu?
Ndio.
Taja.
Moja, upungufu wa akili. Pili, anaweza akapata magonjwa. Umeniambia tatu?
Ya tatu hiyo.
Au usaidiwe na dada?
Ya tatu anisaidie huyo.
Dada msaidie. Athari za utumiaji wa madawa ya kulevya.
Athari za matumiaji ya madawa ya kulevya ni nyingi.
Hizo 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 nyingi nitajie sasa.
Kama alishataja hapo kwamba inaweza ikapelekea magonjwa, unaweza ukapata cancer disease, pia inapelekea kifo. Muda mwingine kuna athari hizo za kufa, na pia muda mwingine inapelekea kuyumba, yaani tunapoteza nguvu ya taifa. Kwa hiyo hizo ni athari za madawa ya kulevya.
Ushawahi kuwa na rafiki ambaye anatumia dawa za kulevya?
Hapana.
Hujawahi, lakini umewahi kumuona hata mmoja?
Ninasikia na naona labda tu kwenye TV hivyo, lakini sijai kumuona physically kwamba huyu anatumia madawa ya kulevya.
Unamshauri nini mtumiaji wa madawa ya kulevya?
Cha msingi ni kuacha, kwa sababu sio kizuri. Kwanza wapewe elimu kwamba wajue athari za madawa ya kulevya kwamba sio mazuri, na pia wanatakiwa tusiwatenge, inabidi tuishi nao, tuwaelimishe taratibu. I think ni elimu, tuwape elimu.
Sawa, na imani nyie mtakuwa ni maambasada wazuri sana kwa wanafunzi wenzenu wanaotumia madawa ya kulevya, si ndio?
Ndio.
Basi sawa, mimi asanteni sana, nashukuru. Asante. Naomba usinikimbie. Mambo mzima?
Poa.
We mrembo.
Asante.
Unaweza ukanitajia dalili mbili tu za mtumiaji wa madawa ya kulevya?
Dalili mbili za mtumiaji wa madawa ya kulevya. Kwanza kwenye kufanya maamuzi, mara nyingi huwa wanakuwa na maamuzi ya haraka kwa sababu ukishatumia madawa ya kulevya unakuwa haujifikiri vizuri kwa sababu ni kilevi kile. Kwa hiyo anakuwa na utoaji wa maamuzi ya haraka hivyo bila kufikiria. Lakini dalili nyingine hata afya yake, behavior zake.
Sasa mfano sasa ndo wewe ndo nani? Unaitwa dada nani?
Oliver.
Dada Oliver, umepata boyfriend, si ndio? Boyfriend ni ana ndinga mwenyewe, ni ana pesa, si ndio? Lakini ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Utafanyaje? Na wewe upendi kabisa mtu anayetumia madawa ya kulevya, upendi.
Tutaachana.
Mtaachana? Hautotamani pesa zake, maana anakufuata chuo na ndinga nini?
Hapana, kwa sababu yani ukitamani pesa inamaanisha ipo siku na wewe utaingia huko. Kwa hiyo inatakiwa uangalie kwamba niko kwenye mahusiano kwa lengo gani.
Basi wewe unaonekana una maamuzi sahihi na imani utakuwa ni ambassador mzuri hasa kwa watumiaji wa madawa ya kulevya hapa chuoni, si ndio?
Ndio.
Asante sana, nashukuru dada Oliver.
Asante.
Haya. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu, na leo tulikuwa katika chuo cha elimu ya biashara kilichopo jijini Dodoma. Tumeweza kuona wanafunzi wakizungumzia suala zima kuhusiana na utumiaji wa madawa ya kulevya kwa wanafunzi waliopo vyuoni. Pia tumeweza kuchemsha bongo kwa baadhi ya wanafunzi wao kwa upande wao wana uelewa upi kwa suala zima utumiaji wa madawa ya kulevya. Pia tuliweza kuwa na katibu ambaye wa serikali ya wanafunzi wa chuo hichi cha elimu ya biashara, ameweza kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na chuo chake. Pia usiache kutufuatilia katika peji zetu za Instagram, YouTube, Twitter na Facebook as Njaro TV. Langu jina ni Halima Ndee, au unaweza kunifollow Instagram as official Hali. Asante sana.